This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Leo kwenye tasnia tumepata pigo kubwa sana. Najua kakaangu Barafu namfahamu sana dada yetu Mapunda, Grace Mapunda amehudumia tasnia kwa muda mrefu, lakini pia hata wewe pia upo kwenye tasnia muda mrefu. Natamani kufahamu kwako unamzungumza vipi Grace?
Kiukweli kwanza tumepata pigo kubwa sana kwa sababu ukiangalia katika hizi kasti za kina mama tumempoteza ambao ni mama bora, mwigizaji bora katika upande wa kina mama. Unajua kwa kweli Grace alikuwa anaigiza vizuri, alikuwa na discipline na kazi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutoa ushauri na kila kitu. Kwa hiyo mara nyingi akiwa kwenye kazi yako huwa na yeye anaivaa.
Ni kipi ambacho unasema hichi ameondoka Tessa na ni ngumu sana kupata mtu kama yeye, kwa sababu kuna mengi sana anazungumziwa kwenye upande wa kasti, lakini pia hata kwenye upande wa kazi zake na maisha yake binafsi. Ni kipi ambacho kwenye sanaa yake unasema hichi imekuwa ni pigo kwa upande wetu?
Nilisema mara ya kwanza kwamba ni mwigizaji bora kwa kina mama, na kwa kweli ni mwigizaji bora katika kasti hizi za kina mama. Ukitafuta mwigizaji bora katika kasti za kina mama huwezi kukosa kumtaja Grace. Kwa hiyo tayari tumeshapunguza mmoja, tumebaki na wengine wachache wachache ambao walikuwa wanafukuzana nao na nini, lakini yeye kwa kweli alikuwa ni mwigizaji bora, na alikuwa sifa nyingine, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kazi. Ukimwambia muda fulani muda fulani kafika, mnafanya kazi, mnashirikiana, mkimaliza ndio hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni mama vile vile, akikaa na vijana anawaelekeza, anawafundisha, hasa hasa wasichana, alikuwa anawaongoza vizuri zaidi.
Oh yeah.
Yes. Kwa hiyo tasnia imepoteza mtu muhimu sana, tumepoteza mtu muhimu sana kwenye tasnia na pengo lake kweli ni kubwa.
Utumikiaji wake wa sanaa umetengeneza sifa gani kwenye sanaa yenu jinsi mnavyoona?
Sanaa imekuwa, wewe mwenyewe unaona sanaa imekuwa sasa hivi na imekuwa kubwa sana. Ukiangalia upande wa series, series zimekuwa ina impact kubwa sana na zinakwenda mbali zaidi na zaidi. Yes.
Baadhi ya vijana unatamani wajifunze nini kutoka kwa marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Tessa?
Kupenda kazi, kuwa na nidhamu. Yeah, nidhamu na kupenda kazi. Hawa vijana wengine wanaigiza lakini kama kazi hawaipendi. Unaweza ukamwita unamkuta kaja location kakasirika. Yaani akishaidiwa huko viwili vitatu huko, basi ukimuita location inakuwa ni tatizo. Yeah.
Natamani nifahamu kitu kimoja kwa Barafu. Kila msanii ambaye nimezungumza naye ana historia yake juu ya Grace Mapunda ama Tessa. Kwa Barafu imekaaje? Ana story gani na Grace Mapunda? Kidogo tu tuipate.
Ni nzuri kwa sababu unajua sisi tumeanza naye bado na yeye ni mbichi mbichi, unajua alikuwa bado hajazeeka. Sasa hivi ndo tunaenda kwenda kutembelea elimu huko sasa hivi na sisi tunazeeka. Kwa hiyo ni mmoja, yani unajua ni mtu ambaye anapenda umoja, anapenda umoja, anapenda ushirikiano, ni mtu ambaye ana nidhamu, ana adabu, anapenda kufanikiwa kwa wote. Yani kitu kikiharibika location basi mtapambana naye ili kikae sawa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana umoja na ushirikiano.
Okay. Sawa. Zipo sifa nyingi sana ambazo tumezisikia na wewe ni miongoni mwa watu ambao umekaa naye sana muda mrefu kwenye tasnia. Ipi sifa ambayo umeibeba amekuachia unasema natembea na Grace kwa sifa hii hapa?
Nidhamu. Ana nidhamu sana yule mama. Nidhamu nitaondoka nayo.
Oh yeah.
Yes.
Unadhani nidhamu ndio inasababisha mabinti wengi wanapoteza nafasi kwenye game?
Kabisa ni. Hawa mabinti wengi hawana nidhamu. Yaani waigizaji wa siku hizi wengi hawana nidhamu yani. Matatizo kabisa. Yaani ni matatizo yani hawaelewi sio wanafanya nini yani.
Okay. Okay.
Kama walikosa shughuli za kufanya afu wamekuja wamekimbilia huko. Hawajui kwamba hii ni kazi na hii ni ajira. Kwa wao wanafanya tu kama wamekurupuka tu.
Yeah.
Kwa hawana discipline kabisa.
Oh yeah.
Wengi sana vijana wengi.
Na nadhani makosa ni wapi kwa wale wanaotoa nafasi, labda ma directors pamoja na wadau wanaotia nguvu kwenye tasnia ndo wanasababisha hii la kukosa nidhamu kwa mabinti?
Makosa mengi yanafanywa labda na maproducer. Kwa sababu maproducer hao ndo wanakuwa wanatutengenezea watu wengine ambao wa ajabu ajabu. Jua zamani sanaa mtu unapita kwenye kikundi. Unapita kwenye kikundi unajifundisha sanaa na nini ndio unakuwa unachukuliwa na kwenda kuigiza. Lakini siku hizi watu wanaokotana masaluni, wanaokotana huko sijui mabaa, wanaokotana wapi, ukimwona mtu mzuri, ah bwana wewe unafaa kuigiza. Sanaa haiendi hivyo, watu wapite kwenye makundi. Kule ndo kwenye kujifunza discipline, kule utajifunza discipline, utajifunza kuigiza, utajifunza kila kitu. Lakini sisi tunaokotana okotana tu, mtu akishakuwa yeye mzee handsome sijui nini, basi ndo huyo huyo anafaa. Ndio maana wanatuharibia industry.
Oh yeah.
Yes.
Okay, sawa. Tukumbushe labda kipindi ambacho umekutana na Tessa kwa mara ya kwanza. Mlifanya vitu gani, mlizungumza nini na tuweze kupata faida zaidi?
Cha kwanza tulikuwa tunataniana sana, ni mtu ni mama ambaye naye vile vile anapenda utani. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana sana na nini, tunapenda kucheka sana location na nini hivyo, tulikuwa tunaishi hivyo. Ni mtu ambaye anapenda sana furaha, na hata ukiangalia picha zake, clip zake nyingi, ni mtu ambaye anapenda kucheka.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda utani. Kwa hiyo tulikuwa tunataniana sana.
Okay. Hivi Barafu, unadhani ni kwa nini wingi wa wasanii wa Bongo Flava haujaonekana hapa, lakini pia tunafahamu wasanii wa Bongo Movie wana mchango mkubwa sana kwa wasanii wa Bongo Flava, lakini hatuwaoni hapa. Unadhani shida ni nini? Ni kwa sababu tupo kwenye njia tofauti, hao wanaimba wengine wanaigiza?
Wenzetu hao wana mafuta sana, unajua watu wa kunata sana na nini hivyo wanajisikia, ndio vitu ambavyo vinaletea matatizo. Lakini unajua vitu kama hivi inabidi watu tukae tushirikiane. Sisi tunatokeza sana katika shughuli zao zozote, yani ukiangalia hata video zao tunatokeza na nini na nini, lakini wewe kuja kuwapata wao ni tatizo sana, au wao kujitoa ni tatizo sana. Kwa hiyo nawaambia tunao kwamba ni binadamu na atawakuta.
Oh yeah.
Nilikuwa natamani niongezee jambo hapo. Nyinyi ni wa kujitoa sana kama alivyosema Steve Nyerere. Nyinyi mnapenda kutoka sana, ikiwa wamewaita kwenye sherehe zao basi ni namba moja kufika, lakini kwenye matatizo yenu sio mara moja wala mara mbili wanakuwa hawajitokezi. Na kama sikosei, kuna misiba kadhaa ambayo nilishawahi kusikia Steve akiwa anazungumzia swala la wasanii wa mziki kuto kujitokeza kabisa, lakini hii kwenu imekuwa tofauti, hamjalichukulia hatamu wala kuzungumza chochote kutokana wote mpo kwenye sanaa moja na wizara moja, mna uwezo wa kukaa na viongozi na mkasettle hii issue.
Hii kwanza sio issue ya kusetwa na viongozi, kwa sababu kama binadamu wewe mwenyewe unaona kwamba hili tukio inabidi na mimi niwepo. Hii tukio naenda kwenda tuelekea viongozi, jamani. Hawa viongozi watakuwa wanafanya kazi gani yani? Mpaka hivi navyo. Haiwezekani, ni binadamu tu. Wao wawe binadamu, wao wenyewe wajue kwamba hili ni tatizo, basi tujumuike wote kwa pamoja. Lakini kila tatizo tena tuende kwa viongozi wakatuweke chini, hakuna. Viongozi msiwape mzigo mkubwa.
Huenda labda wakawa wafahamu hasari za kuto kushiriki katika matatizo. Hem, mwambie yule ambaye fame imembeba muda huu, anaamini basi fame itakuwa muda wote. Hem, mwelekeze kuhusiana na matatizo jinsi ya kujitoa.
Kama hujitoi na watu kwako watu kuja, hiyo inaeleweka kabisa. Yaani kama wewe unashindwa kwenda kwa wenzako, sisi Waswahili unajua, sisi Waswahili tunanongwa ujue. Yaani kama wewe unashindwa kuja kwangu mimi, basi na mimi kwako siji. Yaani sasa hivi Dar es Salaam tunaishi kama Wazalamu tu. Usipokuja katika ngoma ya mwanangu, mimi siji kwenye msiba wa baba yako.
Okay.
Ndio tunavyoishi.
Barafu, nashukuru kwa muda.
Asante sana.
Yule kibenteni wa Tessa umemwona?
Nani?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.